Mpendwa mtazamaji wa kipindi chetu cha televisheni Tumaini, naomba kwa upendo na heshima nikukaribishe katika kipindi chetu hiki cha Walei Tuzungumze. Na awali ya yote, naomba tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Baba yetu jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
uliye mbinguni,
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria, msaada wa Kristo, Enyi malaika na watakatifu wote wa Mungu, Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
utuombee. mtuombee. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mpendwa mtazamaji, tuna furaha kwa sababu tumepata tena neema ya kuwa pamoja nawe katika kipindi hiki cha Walei Tuzungumze, tuweze kuzungumza machache. Na leo tuko na kichwa. Unajua wanaume ni kichwa. Katika waraka wa kwa Korinto, waraka wa kwanza kwa Korinto sura ya 11 aya 3, tunaambiwa kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha mwanaume ni Kristo, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa hiyo ninatii.
Nashukuru.
Kwa hiyo niko hapa atajitambulisha mwenyewe. Ninaitwa Rose Gerald, natokea parokia Mtakatifu Clara wa Asizi, parokia ya Mongola Ndege, na ni katibu wa timu yetu ya uinjilishaji utume wa walei jimbo kuu la Dar es Salaam. Nipo na
Gordon Rwenyagila, natokea parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Mimi ni mjumbe kwenye kamati ya uinjilishaji na vile vile ni mwenyekiti wa shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa jimbo kuu la Dar es Salaam, na ni mwenyekiti wa shirikisho vyama vya kitume kwa jimbo kuu la Dar es Salaam na mtunza hazina wa taifa wa shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Sawa kabisa. Na Katibu wa kamati ya warsha na baba wa watoto watatu, wawili wa kiume, mmoja wa kike, mume wa mke mmoja, baba anayejituma na kadhalika.
Nashukuru. Nashukuru.
Tutaenda kusoma somo ambalo litatuongoza mada yetu ndogo ya leo. Mada kubwa, mada mama tunayotembea nayo ni kliniki ya uongozi, na ili tuweze kupata viongozi wazuri, tuweze kupata familia nzuri, tuweze kupata watu wazuri katika miito mitakatifu, wito wa ndoa, wito wa utawa, wito wa daraja, ni vizuri familia ziwe imara, ziwe thabiti, na familia ziwe kweli shule ya imani, shule ya upendo, shule ya matumaini, iwe ni shule ya msamaha, uvumilivu, kwa sababu katika familia ndiko zinakopatikana tunu msingi za maisha ya mwanadamu. Na tukiongelea zaidi kwa habari ya Wakristo, neno ni kutoka katika Mwinjili Mathayo sura ya 19 aya ya kwanza hadi, ni ndefu kidogo, hadi ya 12. Mwinjili Mathayo sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 12. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakamfuata, akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa hila, kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, akasema, Kwa sababu hiyo mtu atamuacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumuacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amwoae yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matoashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao, tena wako matoashi waliofanywa na watu kuwa matoashi, tena wako matoashi waliojifanya kuwa matoashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Neno la Bwana.
Sifa kwako e Kristo.
Mpendwa mtazamaji, neno linajieleza, lakini tumelichagua neno hili kwa sababu mada ndogo yetu ya leo inasema tuimarishe maisha ya ndoa na familia, tuimarishe ndoa na familia, kwa sababu kama tunavyoona mtu mwanadamu, labda tukiongelea kwa habari ya Wakristo, lakini sio tu Wakristo, mwanadamu yote anayetoka katika familia iliyosimama imara, uwezekano ni mkubwa sana akawa ni kijana ama mtoto mwema. Yaani jinsi atakavyoanza kufundishwa na kadhalika, akalelewa vizuri katika maadili mema, katika imani, akakunjwa samaki mkunje angali mbichi, akakunjwa angali mbichi, yani akaelekezwa vizuri na akasikiliza, uwezekano ni mkubwa hata baadaye naye atakuwa mzuri na ataunda familia nzuri. Ndicho tunachokitafuta.
Ndio.
Kwa sababu hata katika kanisa tukiwa na viongozi waliotoka kwenye familia za ubabaishaji, Na viongozi hatari kubwa kupata wababaishaji.
nayo inakuwa hatari. Lakini
na huenda hata kwenye miito ikatokea hali hiyo, kwa sababu ni tumekosea sisi kwenye familia, tukaunda watoto walioitwa na Mungu, lakini Mungu anamuita yeyote aliyemtaka. Sasa kama hatujamtengeneza vizuri, anaweza akawa mbabaishaji mpaka hukujua alikoitwa. Ndio maana tunasema leo tuimarishe ndoa na familia. Kaka Gordon.
Ndio.
Leo Utuongoze, utuelekeze, utufundishe.
nashukuru sana.
Karibu kaka.
Nashukuru. Kwanza tukiangalia, sababu hii ni kliniki ya uongozi.
Ndio.
Na tukiangalia miito yote inatoka kwenye familia. Ukiangalia wito wa utawa, mapadri, wanandoa wenyewe, wote wanatoka kwenye familia zetu. Kwa hiyo miito mitakatifu kusudi iweze kusimama imara katika wito inahitaji kuwa na msingi mzuri.
Ndiyo.
Na huu msingi unatoka kwenye familia. Kwa hiyo ndio maana tunaiangalia sana familia. Ukiangalia kanisa wa kukosea kuanzisha jumuiya ndogo ndogo ambazo kwa mwaka huu tulikuwa tunaadhimisha miaka 50.
za Kikristo
Kwa sababu tunaona kwamba familia inakoimarika, inapokuwa ni nyumba ya sala kweli, tunakuwa na jumuiya imara, tunakuwa na kigango imara, tunakuwa na parokia imara, lakini tunakuwa na watendaji ambao ni imara katika kumtumikia Kristo. Maadili, imani, vyote hivyo vinakuwa viko vizuri. Kwa hicho ndo ambacho tunajaribu kukiangalia zaidi.
Sawa kabisa.
Ndio. Sasa leo tunaangazia zaidi maisha ya ndoa na changamoto zake. Kwa hiyo labda dada Rose uanzie hapo. Una nini cha kusema?
Cha kusema nimemtambulisha Gordon, na mimi nimeolewa na mume mmoja.
Ndio.
Nina mume na watoto watatu, wawili wa kiume, mmoja wa kike. Kama Gordon. Tumevaa t-shirt nyekundu. Yaani kwa hiyo tumetoka tuko East Days tuko hivi. Kwa hiyo kuna kiutume kama tunaendana kwenye utume. Kwa hiyo tumshukuru Mungu. Ndio maana tunaongelea habari ya ndoa zaidi sana kwamba kaka Gordon, ndoa za sasa hivi vijana wengi wameoa na kuolewa.
ndio, Ndio.
Lakini ni wengi ndoa wameachana, maana ndoa hazijavunjika, hasa tukiongelea kwa habari ya kanisa Katoliki.
Ndio. Ndio, sawa kabisa.
Kwa ndoa za kanisa Katoliki ukishafunga umefunga, labda iwe kwamba kulikuwa kuna sababu ambayo itakuja kuonekana baadaye kwamba huenda hiyo kutokana na hiyo sababu basi hii ndoa haikuwepo, yaani haikuwa halali tangu inafungwa na hazivunjwi, ila tu inatamkwa kwamba haikuwa halali, haikuwepo.
Ndio. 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 Ni sawa kabisa. Ndio.
Na hata kama mimi na mwenzangu tutaenda mahakamani, tutapelekana, tutavunja, tutapeana talaka, lakini bado kikanisa kanisa halivunji.
Haijavunjika. Ni mpaka mmoja.
Labda wanaweza kasema labda kama wamepigana sana, wewe kaa hapa miezi 6 kwenu kwa wazazi, wewe ukaa mwenyewe ili msije mkauana. Lakini kanisa kama tulivyoona Bwana Yesu asema leo waunganisha Mungu kuwatenganisha.
Binadamu hawezi tenganisha.
Sasa tukajaribu leo tuwaze machache. Kwa nini vijana wengi wanaachana? Zamani wazee wetu walikuwa wanajitahidi sana, si tu kuvumilia, walitambua kwamba ndoa tayari nimetoka kwetu na kuja kuunda familia.
Ndio. Ndio.
Hii familia ninayoiunda, labda nimejaliwa watoto, inanihitaji mimi kama mama wa familia. Lakini huku nilikoolewa nahitajika kama mwali, kama mashemeji, wifi wa kina mama wifi, nahitajika kwenye ile jamii na sehemu mbalimbali. Sasa ni majukumu. Ninapoolewa, zamani nilikuwa nakaa tu na mama yangu. Kwa hiyo ninakula kwa mama, hela ninazopata nanunua vitu vyangu labda na kusapoti familia kidogo, mama na baba. Lakini baada ya kuolewa najikuta sasa lazima nimwangalie mama mkwe na mama mkwe ananiangalia, kuniangalia maana yake tunasaidiana.
Ndio, ndio.
Tunawezeshana. Lakini kuna majukumu sasa ya kifamilia, tunapika wenyewe, tunajenga, sijui kununua hiki, kuna kusomesha watoto.
Ndio.
Lakini sasa tunaletewa kadi za michango kama familia ya Gerard na Rose, sio tena familia ya Mzee Francis.
Ndio, ndio.
Sasa najikuta kwamba kwa hiyo tuna majukumu, kwa hiyo mkioana majukumu yanakuwa makubwa, Halafu tumeoana na Gerard ambaye amelelewa katika misingi ya familia ambayo ina staili yake, ni ya Kikatoliki, lakini hatujui walilelewaje.
Mengi yanaongezeka.
Na mimi nimelelewa huku kwa Mzee Francis, sijui hajui nimelelewaje.
Walilelewaje, ndio. Ndio, ndio.
Tunakutana labda vyuoni na kule tunaangaliana tu kwamba kuna vitu unavyopenda, unajikuta umesali, umemwomba Mungu ndio mume.
Ndio, ndio.
Tunaelewana kabisa, tunakubaliana kuoana, ndio tunaanza kuja kutambulishana. Baadaye ndio unakuja kugundua kuna haya na yale. Lakini ninapoingia sasa mawazo huenda nawaza Gerard atakuwa na hela, maisha yatakuwa yamenyooka na kadhalika. Sasa ninapofika nakuta wakati mwingine tumeamka hatuna sukari, hatuna chochote, umeme umekatika, umeisha, mtoto labda tushapata mtoto, pampasi zimeisha, labda hakuna nepi, yani mambo yako hivyo.
Ndio, ndio.
Sasa badala nitulie nianze kupambana maisha yaende, nipambane na mimi nipate kipato, nimsapoti mume wangu asikwame, naanza kulalamika. Umeme hakuna, sukari hakuna, mkaa hakuna, ona mtoto hapa hana chakula, umenioa kuja kunitesa, babangu kwetu hajanifukuza, kitanda chetu bado kipo. Kwanza mama akijua nateseka hivi hata unielewa, na anaanza kupiga simu. Yaani huyu mwanaume niliyeolewa sie kabisa, nimeingia choo cha kiume.
Sasa
Lelelelelele. Sasa ukute na mama yangu kule awe ana akili anazozijua yeye mwenyewe. Mwanangu fungasha njoo na kutumia gari.
Ndio. Sasa unafikiri dada Rose sababu ni nini?
Hivi.
Kwa sababu ukiangalia ndoa na maisha ya ndoa kwanza ni sakramenti.
Ndio kaka.
Tukiwa tunaiwaza kwamba ndoa takatifu ya Kikristo ni sakramenti, kama ambavyo tunaziangalia sakramenti nyingine ambazo zimeanzishwa na Kristo mwenyewe, ya Ekaristi, kipaimara, kitubio, tukaiheshimu, tukaipa ile heshima, nafikiri isingekuwa hivyo ambavyo hali ilivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kwamba maadili na imani yenyewe hazijaimarika, ndio kinachotupelekea hivyo.
Ndio kaka.
Lakini ukiangalia maisha ya ndoa ni agano na vile vile ni nadhiri, kama ambavyo unaona maklero wameamua katika nadhiri zao kwamba mimi nimejitoa hivyo, nataka na kwa msaada wa Mungu.
Nataka tatu afu ya mwisho kwa msaada wa Mungu nataka.
Na unaona kwamba maandalizi ni ya miaka karibu 9 mtu anaangalia au zaidi ya hapo.
Ndio.
Sasa hizi ndoa zetu maandalizi sio ya miaka 9 au 10 na semina nyingi unaambiwa kabla ya miezi 3, kabla ya kwa mfano jimbo kuu la Dar es Salaam inabidi uandikishe ndoa miezi 3 kabla, na kuna semina ambazo zinatolewa.
Ndio.
Hizi semina zinazotolewa wakati ule wa maandalizi ya ndoa, mtu anawaza ukumbi, anawaza nitavaa mtoko gani, anawaza michango, Anaulizwa vyakula, kwa hiyo hata wageni, lakini vile vile huku kama ni ndondoa za siku hizi tunazosema.
Ndio. Vinywaji. Wageni.
Zamani unakuta mtu anasema tutapambana pamoja, Mungu atatusaidia, wewe utafanya kile na huyu atafanya hiki. Unakuta mama alikuwa zaidi kwa malezi yetu haya ya nyuma, tunasema kwamba mama alikuwa zaidi kuiangalia familia, kuhakikisha malezi ya watoto yuko pale, wamekula vizuri, wameenda shule, homework wamefanya na kila kitu, kuhakikisha jumuiya wanaenda, wamesali kanisani. Sasa hivi wote tuko bize, wote tunaifukuza shilingi. Mwisho wa siku tukumbuke kwamba nyumbani watoto malezi yale ya kiroho yanakuwa sio imara sana. Hatuna muda, kila mtu anataka uhuru, tunazitafuta pesa, lakini tunajikuta tunaporomoka kwenye maadili, tunaporomoka kwenye imani. Sasa sisi wazazi ambao tumeungana pamoja, unakuta mwingine bado hajaondoka kule nyumbani kwake kwa wazazi, kila kitu anacho kimwili yuko huku, utu kwa wazazi.
Kimwili ameondoka, lakini ule utu wake wa ndani huko kule.
Chochote kinachofanyiwa maamuzi unakuta ngoja ni cheki na mama au ni cheki na baba. Na hii ni kwa na hii ni kwa wote, mwanaume na mwanamke.
Baba au sister.
Kwa hiyo hapa nawaongelea wote, kuondoka kule ambako umetoka, uondoke.
Yaani umeolewa, ondoka, nenda kaishi.
Ndio maana walisema mwanaume atawaacha wazazi wake, ataambatana na huyu mwenzake, nao watakuwa kitu kimoja.
Wacha baba yake na mama yake. Mwili mmoja.
Kwa hiyo sasa ukiliangalia hili maisha ya sasa hivi kumekuwa na mashindano na kama ambavyo umesema ukishafunga ndoa familia inakuwa kubwa. Wewe kama mwanaume huwezi ukaacha majukumu kwa kuangalia wazazi, na unaongezea na wakwe, na nyumba itakuwa haitoshi. Kama mlikuwa mnakaa chumba kimoja, mtabidi mtafute nafasi sababu mtapata wageni. Akizaliwa mtoto atahitajika mtu wa kutunza mtoto, sababu wote mnaenda kwenye majukumu ya kazi. Kwa hivi vitu vyote vinachangia maporomoko ambayo tunayaona sasa hivi, kwamba mapenzi sasa yanakwisha.
Ndio.
Na tukumbuke kwamba zamani baba ni kichwa cha familia.
Ndio.
Huyu baba ambaye ni kichwa cha familia ndo anayetakiwa ahakikishe mke wake ametunzwa vizuri, amevaa vizuri, familia ina chakula, afya ya watoto na ya mama iko sawa. Lakini maisha sasa yamebadilika, na huyu kwa familia nyingi na mama naye anaenda kufanya nini? Kazini. Kwa huku nyumbani tumeacha watoto kwa watu wengine kutulelea. Hilo la kwanza.
Ndio.
Imani yao ikoje?
Uelewa wao.
Uelewa wao ukoje? Atakuwa na uchungu kama ule wa kwako. Wengine tunawapeleka boarding kabla ya wakati kwenye mashule. Unaona? Kwa sasa hivi vitu vyote vinavyokuja kwenye mambo ya maendeleo sasa. Unakuta sasa baba utahangaika na maendeleo na watoto. Kuna kasumba inasema wewe si ndio kichwa? Pesa ya mama ya mama, pesa ya baba ya wote. Nafikiri na wewe inawezekana dada Rose ni hivyo hivyo, Gerard ataniambia. Ehe, kwa sasa unakuta inawezekana yeye Rose una
Ya kwetu ya wote.
ya Gerard ya wote, afu ya kwako ya kwako.
Ya kwangu pia Nimesema hii tofauti. Ya kwangu ya Gerard.
Ya kwako ya Gerard. Haya sawa.
Alafu ya Gerard ya wote. Kwa hiyo yangu na ya kwake zote ni za kwake.
Ehe. Haya, vizuri sana. Lakini ni wachache sana wanafanya hicho. Na ukitaka kumgusia mwenzako naye ashiriki kwenye hiyo shughuli ya uchumi wa familia, wengi ni wazito. Na watakwambia jukumu ni la mwanaume. Wewe si umenioa? Ehe, umenichukua kwetu, umenioa. Sasa unajiuliza faida ya yeye kukua kiuchumi ni nini?
Ni nini?
Ukitafakari hapo. Na ndio maana unaona wanaume wengi wana misongo ya mawazo, na familia nyingi wanaume wanakufa haraka, wanakufa mapema, wamama wanabaki, kwa sababu unaweza kuwa unakopa hela, mama amekusaidia kukopa, kumbe umekopa hela kutoka kwa mfuko wa mke wako na unalipa na interest.
Wanakufa mapema, ni kweli.
Hizo hela zimetoka ndani, hazijatoka kwenye vikoba, hazijatoka wapi?
Sisi hao.
Ndio nyinyi tuongee ukweli leo tunaongea hapa, lakini vile vitu vingine maisha ya sasa hivi
Yaani kwamba nakuwa na hela alafu Gerard ananiambia ise na shida kama 500,000 sijui tapata wapi afu tarudisha mwisho wa mwezi mshahara ukitoka.
ngoja nikakukopee, kuna chama chetu.
Naambia kuna chama chetu, sio chama, chama si anaweza kajua. Unaambia kuna mtu mmoja kama anakopesha lakini 500,000 kwa 150,000. Ngoja nicheki naye.
Na kwa sababu ya uharaka unachukua, unalipa.
Unachukua. Laki, afu baadaye akinipa ile 650,000, 1.5 naweka, lakini hii dhambi.
Ile 650,000 unaweka. Tena unaweza ukamtafuta mtu, unamtafuta mtu kabisa, unasema hii hela ukiona inachelewa nilikopa kwa fulani, kumbe umeshamwandaa yule mtu.
Ukifanya hivyo
Unafanya transfer, ile pesa inaenda kule, kumbe inarudi Huku nyumbani. Sisi tumeelewana?
Kaka J, anayefanya hivyo nikwambie ukweli, hamuoni Mwenyezi Mungu ndani ya mwenza wake.
Ndio hicho ninachokuambia.
Kwa sababu nikimuona Mwenyezi Mungu ndani ya mume wangu, siwezi kumcheat, siwezi kumdanganya, sababu simdanganyi Gerard.
Ndio.
Mungu hapendi.
Ndio.
Kwa hiyo nitajitahidi kwanza, sio kwamba nimkope, nitakopa mimi hata kama interest nitakuja kulipa.
Ndio.
Na nitamweleza ukweli kama labda imetokea hivyo. Lakini ukiona mwanzo wa ndoa kupata shida ni hii kudanganya kwenye masuala ya hela, kudanganya hata sijui naenda sijui kwa wifi, sijui unaenda kwa mpobe, unaenda wapi. Yaani, lakini ukimuona Mwenyezi Mungu ndani ya ndoa yetu kwamba niko mimi na Gerard na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lolote nitakalofanya Gerard Mungu ananiona.
Ndio.
Na namuona Mwenyezi Mungu ndani ya mume wangu. Namuona Kristo katika Utatu Mtakatifu ndani ya mume wangu.
Ndio.
Kwa hiyo nitamtreat kimungu Mungu. Kwa sababu najua Mungu yuko naye.
Sasa nije kwingine.
Na yeye atanitreat hivyo. Kwa sababu kwanza anamheshimu Mungu, lakini anajua Pesa Rose ana za kanisa, ana Roho Mtakatifu, ana nguvu ya kimungu na mimi vile vile. Kwa hiyo tunaheshimiana kwa sababu sisi tumeshirikishwa umungu wa kimungu.
Ndio.
Ukiweza hiyo level, wala hamna haja ya kuanza kuambizana kwenye simu sijui password zikafanya kitu gani.
Ndio.
Sasa shida ni kwamba tunachukuliana kama Mungu hatuoni wala hashirikiani na sisi katika hili, na ndio maana tunadanganya.
Tunajidanganya. Ndio, ndio.
Lakini ukifanikiwa tu kujua kwamba katika uhusiano wetu Mwenyezi yuko na sisi, basi. Nimefurahia kitu kingine baba, kabla sija kuomba waendelee, kwamba tunaolewa lakini hatumalizi kuondoka.
Ndio.
Tunaondoka lakini tunakuwa, unajua nichukulie mfano gani sasa hivi? Kuna watu wanatoka Dodoma, akifika Morogoro anaacha gari Morogoro.
Ndio.
Anapanda treni, sasa hivi kuna treni ya umeme.
Ndio, ndio.
Lisali moja dakika 90 yuko Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Anafanya shughuli zake, anarudi tena na treni, anachukua gari yake, anarudi Dodoma.
Ndio, ndio.
Sasa watu wamechukulia ndoa staili hiyo kwamba nitaingia somewhere, nikifika maisha yakiwa magumu au jamani nisipomuelewa naondoka narudi.
Narudi.
Sio? Yaani umeondoka, umeondoka. Alafu ndoa sio ngumu. Ni sisi tu vichwa vyetu. Yesu amesema kwa sababu ya mioyo migumu. Yaani mtu kaka Gordon unakuwa na misimamo.
Ndio, ndio.
Mimi ndio mwanaume bwana. Hapa nyumbani mimi ndio mwanaume. Narudi unanipigia kelele, nirudi chakula sikipo. Kila kitu kiko hapo, umeme upo, nimelipa ada, niko na wenzangu bwana, tutakula maisha, tubadilishana mawazo. Saa 9 usiku.
Ndio.
Usinisumbue bwana, kama usinipigie, narudi nyumbani, nyumbani napajua. Niache. Sasa ukifa ndugu zako wakija lazima waniulize, wewe ulikuwa wapi mpaka saa 9 mwenzio hujarudi afu hujamtafuta?
Na labda hicho, Na hilo lazima ni washauri vijana.
Kazi sana. Haswa ninyi lakini wanaume, hili lenu.
Ni sawa na washauri vijana.
Sisi huwa tunarudi mapema. Ila ninyi tukiwaambia mko wapi? Mimi mume wangu kwa kweli hilo hana. Lakini wanaume wengi magomvi tuliotatua, wanaume ni rigid, yani
Wewe unahisi sababu ni nini dada Rose?
sababu ziko mbalimbali.
Ndio.
Kwanza kuna zile ambazo ni mbabe tu anataka, yani ni mbabe na kampani yake ni ya kibabe na wameamua hivyo, tunaishi tunavyotaka, sio kanisa linavyotaka.
Mimi naamini.
Lakini kuna mwingine labda familia, mke anakaa ukorofi, au ni wachache.
Ndio.
Lakini wengi ni wale ndio nishaamua mimi si mwanaume bwana, mimi si nimekuoa nimekutolea mahari. Sio umenitolea mahari hujanunua, ile ni mahari tu. Lakini tunatakiwa tuishi sisi na watoto wa Mungu, viungo ndani ya mwili wa Kristo. Mimi nina kusudi la Mungu amenileta duniani, kadhalika na wewe Gerard kama mume wangu, ukiwa mume wangu. Kwa hiyo tusaidiane, tuelekezane, lengo tufike pia mbinguni kabisa, lakini lengo watoto wetu waishi kwa amani na upendo. Sasa shughuli sasa hayo michepuko, yaani kuna vurugu.
Sasa labda nikwambie dada Rose, unajua zamani mtu unajua kabisa mwanaume narudi nyumbani nitamkuta nani? Mama nyumbani. Yupo.
Sawa.
Tena ameshaoga vizuri, ameshaandaa chakula kipo, pole mme wangu.
Umepika.
Siku hizi hivyo hivi zipo sababu si wote tunarudi tumechoka.
Tena tunaulizana tu uko wapi?
Uko wapi?
Kila mtu ana gari yake labda, ama kila mtu amepata usafiri wake.
Uko wapi? Umeona? Sasa ile hamasa ya baba kumrudisha nyumbani inakuwa haipo. Unakuta nyumbani anasema narudi, hakuna mama. Vijana wengi wanajikuta sasa wanapotelea, wanasema ngoja nipite kwanza klabu kwanza, na kama mama ndo ana mdomo sana nyumbani, unasema ngoja nizinywe kwanza, niende pale nikute amelala, au niende pale nijifanye kwamba naweweseka asiniongeleshe sana. Kwa hiyo inabidi turudi kwenye familia, tuangalie msingi wa familia.
Wapi tumekosea?
Familia tunakosea wapi? Tunatakiwa kulea watoto wenyewe, maadili, imani, tusali pamoja kama nyumba, tupange hizi ratiba, turudi nyumbani kwanza, tujue hali ikoje, watoto wako kwenye hali gani. Mkimaliza ratiba zenu muingie chumbani kama ambavyo Kristu tuliona anawachukua mitume Anakaa nao faragha. Siku hizi tunapigishana makelele mbele za watoto, tunaaibishana mbele za watoto, tunahisi kwamba tunaonyesha kwamba mimi ni mwema zaidi mbele ya watoto, kumbe unapandikiza yale mabaya yote kwa watoto, waone kumbe ndo maisha yako hivi.
Kutukanana.
Mtoto akikua aoni umuhimu wa ndoa, aoni kwa nini niwe baba, kwa nini niwe mama. Akiona pombe zile, akiona ugomvi, yes, unakuta watoto wanalelewa na majirani, wanalelewa na jumuiya, baba na mama hatujali, tunaenda kwenye jumuiya hatujali tu, watoto tumewacha wamelala. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinachangia. Kwa mimi nafikiri sote baba mama tujitafakari,
Tufanye maamuzi, turudi inavyopaswa kuishi.
tufanye maamuzi, turudi inavyopaswa. Na ndio viongozi bora wanatokea hapo kwenye kanisa, kwa sababu hautakuwa mfano mzuri tunapoongelea uongozi katika kanisa na ni zaidi kwa walei. Wanasema huyu kila siku tunamwona ni mlevi tu anayumba barabarani, kila siku ukipita kwake ni makelele ya ugomvi. Huwezi kuwa kiongozi mzuri. Kwa mwisho wa siku turudi tumuombe Mungu msamaha, tushikamane pamoja, tuangalie tuweze kulelewa vizuri, tuwe na familia bora.
Sawa kabisa. Na kaka Gordon, mimi kwa uzoefu mdogo, sio mingi sana, miaka kama nakaribia 20 kwenye ndoa, lakini sasa akasema nilichojifunza inahitaji sana nguvu kubwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wenyewe kwa wenyewe tunaweza tukawa vizuri, lakini nje kuna nguvu kubwa sana ya kusababisha pia watu kugombana.
Ndio.
Kwa sababu wanaweza wakaletea mmoja wenu maneno, ama mmoja wapo wa ndugu akawavuruga kidogo, ama wageni mnaoishi nao ndani, ama kazini, sehemu mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Sasa nilichojifunza, mkiweza kusali kwa pamoja, mkakaa kwa pamoja, na jambo lolote ninaloelezwa kuhusu mume wangu niwe tayari kumwambia, na yeye awe tayari kuniambia.
Ndio.
Si rahisi tupate maneno maneno, lakini nitakapojazwa maneno, labda kaka Gordon kuja kuniambia unajua Gerard 1 2 3 4 5, nikaamini na nikatulia, nikafika nyumbani nikanuna na siongei na Gerard. Labda na Gerard naye anaelezwa Rose ni hivi na hivi na hivi. Yaani tunakasirikiana, tunajenga misuli ya hasira.
Navimba tu. Ndio, ndio.
Tunavimba. Lakini kwa mfano kuna mmoja, nisamee, kuna mmoja alikuwa, nisiseme wapi, lakini akaja akawa anasema, watu bwana, akamwambia nini? Yaani mambo eti mimi kuna yule binti fulani, akamtaja huyo binti. Sasa alivyoniambia mimi nikakumbuka, mimi nishasahau kabisa. Lakini kuna mama wawili wa kanisani waliniita, wakasema mume wako ana uhusiano na fulani na binti fulani, wakina mama wawili. Huwezi amini kwa jinsi ninavyomfahamu na jinsi ambavyo kwanza kipindi tulivyopitia kwenye maisha fulani tulikuwa tuna changamoto ya kumuuguza mzazi mmoja wetu, mzazi wetu mmoja hapo. Sasa wakati ananieleza nikawauliza ninyi mmemwona wapi? Lakini walivyonielezea vilikuwa vya uongo, kwa sababu wakati wananiambia kwamba wamewaona kwamba walikuwa wamekaa wanakula na kunywa, alikuwa hospitali CCBRT. Can you imagine? Lakini wananiambia tulimuona jana mida gani? Lakini the whole day alikuwa CCBRT, mimi nilikuwa Dodoma. Narudi wakanieleza. Baadaye sijui kawaje, hata sikukumbuka kumuuliza nini, niliachia pale pale. Na nimekaa sasa baada ya kama mwezi hivi na nusu ndo wananiambia, yeye ananiambia unajua nimeambiwa 1 2 3. Kwa hiyo wale mama inaonekana wameenda wamesema kwa wengine, baba mwingine akamfuata, Gerard, mbona tuambia kwamba uko na fulani? Yeye akaumia. Akaumia akashindwa hata kubaki sana sana kwenye na kamati ya nini, akarudi nyumbani anasikitika. Unajua nimeambiwa 1 2 3. Ndio nakumbuka mimi mbona niliambiwa? Mimi kabisa nikamtajia fulani na fulani waliniita, wakaniambia vile, unajua ni siku gani ulivyokuwa CCBRT. Kwa hiyo unaweza ukaona je, tungenuna.
Labda dada Rose hapo.
Mimi nikakasirika nikamwambia jamani asanteni shoga zangu.
Dada Rose, inabaki kwamba
Umeona Alafu ningemnunia yule binti.
inabaki kwamba chanzo sio mwanaume, chanzo sio mwanamke au mazingira, ni dhambi. Tunaishindaje dhambi?
Dhambi.
Hiyo ndo chanzo, sababu shetani yeye nia yake ni kujaribu kupola. Na unapozidi kuwa imara vitu vitaibuka vingi.
Sana.
Kwa hiyo tujifunze tunapopewa taarifa, kwanza kuchukua muda wa kutafakari na kumshirikisha Mungu.
Sana.
Tusipomshirikisha Mungu tukalipeleka kibinadamu, haliwezekani, hatuwezi kulibeba na shetani atakuwa na nguvu. Lakini tunapomshirikisha Mungu
Ndio kaka.
katika ukimya na kusali na tukijitahidi kwenda hata kwa Yesu wa Ekaristi, ukalikabidhi pale, ukaliombea, yataonekana kama nilikuwa ni vitu vya kutungwa, Vyote vitavurugika, siri zitajulikana, itaonekana nani ameongea hiki. Taarifa zinavyohamishwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, mnapobadilishana taarifa watu 10, yule wa 10 anapata taarifa ambayo sio sahihi. Na ndio umbea jinsi ambavyo unazunguka.
Inakuwa na inaharibia sana watu.
Watu hawajui. Mimi nikiwa na wewe kwenye gari, watu ambao hawatujui watasema ni nani? Gordon yuko, tumemwona Gordon yuko na ehe.
Na mshikaji wake.
Lakini watu wanaotufahamu wanajua no, hawa hapana, tunamfahamu huyu, tunamfahamu huyu. Kwa hiyo tuko wengi, haujui fulani yuko na nani.
Alafu kwani waze uzinzi tu, kwani usiwaze kitu kingine?
Alafu wewe unaanza kubeba ile, lakini kumbe una mambo yako mengi tu ya kufanya. Kwa hiyo tusiwe wepesi kubeba taarifa za watu ambazo huna uhakika nazo. Kwa hii ni itasaidia maisha ya jumuiya, watu wakasali.
Kaka Gordon.
Watu hawapendi kwenda jumuiya, wanaogopa, naenda kule nitasingiziwa, nitafanya nini?
Sana.
Baba labda namkataza mama asiende, na baba naye hataki kwenda huko.
Anaogopa hayo.
Kwa hiyo mwisho wa siku tunazidi kuliporomosha kanisa.
Kaka Gordon, mimi naomba nikupe tena mfano, lakini kwa sababu tunaongelea uongozi katika kanisa, nataka kusema kwamba umeongea kitu kizuri sana kwamba tunapopata information usianze kuvimba vimba. Ifanyie kazi afu jiulize, hapa yuko Mungu, yuko shetani. Yaani shetani anaweza akamtumia mwanadamu. Kuna hii nyingine. Tumemaliza shughuli kipindi kile, ni katibu msaidizi halmashauri ya walei. Tuko Zanzibar tunafanya utume. Yaani sisi kulikuwa tunachokonoana sana. Mume wangu anafanya kazi na katibu. Kabisa siwezi kuogopa kusema. Katibu ni mama ambaye ni mjane. Huwezi amini walikuwa wanaenda kwenye mkutano wa halmashauri. Mimi nilikuwa Zanzibar. Sasa kwenda kwenye mkutano wa halmashauri lazima watumie gari moja. Yaani haiwezekani Mawinda atoke na gari na the same time katibu atoke na gari. Wale viongozi wengine walikuwa na dharura, kwa hiyo hawakwenda na gari.
Ndio.
Hawakwenda kwenye mkutano. Can you imagine wakapiga simu, tumeona Mawinda na wakamtaja na yule dada fulani wako kwenye gari, wakaeleza vitu vibaya sana. Wamemuona wakati gani? Wakati wa kwenda na wakati wanarudi. Wameona umesafiri, umeenda Zanzibar, wametoroka, wameondoka na fulani. Lakini kumbuka mimi najua kuna mkutano.
Ndio.
Na yule katibu ananiambia, "Besti tuko huko hatukuoni." Nikamwambia mimi niko Zanzibar hivi na hivi na hivi na hivi na utume huko Zanzibar. Sasa baadaye yule wale walioniambia nikamwambia naomba nikirudi tutaongea. Mimi nikawatafuta, nikawasikiliza. Nikamwambia kwa yule mwako nipigia, akasema niliona kwa nikulindie ndoa yako. Yule dada hajaolewa. Mume wake amefariki, kwa hiyo usimwache karibu sana na mume wako. Unajua nilimwambiaje? Yaani muhimu ni Gerald ajitambue na dada ajitambue. Halafu waandikie matangazo parokiani, waone nafasi haitoshi, laptop, umeme kule kwa dada katibu upo. Yaani waende wakakae waandike. Tukishaweka masuala ya kuogopa uzinzi uzinzi, hatutafanya kazi ya Kristo. Ukiniona mimi na Gordon utawaza ni wapenzi.
Ndio, ndio.
Ukiniona mimi sijui na father fulani wapenzi. Ukiniona mimi sijui na nani, yani tutakapoona jinsia mbili ziko sehemu moja, ni kuwaza hayo tu. Kwa hiyo yani nikaongea kidogo kwa ukali na nikamweleza yule dada kwamba kina fulani wamesema 1 2 3, kabidi tuambie hii, yani tukaifanya ika amplify ili kuyazima haya maujinga, kwa sababu kaka Gordon ni mjane tumtenge.
Ndio, ndio. Ndio. Hapana.
Naisema hivi kwa sababu mpendwa mtazamaji, huenda na wewe ni mjane, unaonewa kwamba kwa sababu ni mjane ndo unakuwa na mahusiano na kila mtu. Tuwaheshimu wajane, hata kama imetokea kuna mmoja ameteleza bahati mbaya ameshindwa kujiheshimu, si wote.
Ndio, ndio.
Tuwaheshimu wamama wajane, waingie kwenye uongozi, na wakiingia kwenye uongozi tuwape ushirikiano mzuri. Watu tunaogopa kwenda nao kwamba ni wajane ndo wamekuwa yani wao maragambea. Hapana, tujitahidi. Kwa hiyo niliumia sana sana, na yule dada ni rafiki yangu kabisa. Kwa hiyo ewe mpendwa mtazamaji, ayumkini wewe ni kazini kwako ama ni popote, utasingiziwa, hauna namna, ila tu lisikilize, muombe Mungu akusaidie.
Muangalie Mungu, Muangalie Mungu akusaidie.
Naam, karibu kaka J.
Asante. Kwa hiyo mimi nachokiona hapa, nachojifunza, tumtazame zaidi Kristu tukiwa tunafanya utume.
Ndio, ndio.
Mengi yatasemwa.
Ndio.
Ukiwa kwenye parokia utaambiwa mengi, ukiwa kwenye kamati tendaji utaambiwa, utasikia mengi. Na sisi tunayasambaza kwa kiasi kikubwa sana. Tuna madhaifu hayo ya kukaa kulopoka mambo yanayohusu watu. Basi tujitahidi kumwangalia Kristu zaidi na tusiwe wepesi wa kusambaza mambo ambayo sio mazuri, hata kama ni jambo linahusu kanisa Katoliki sio zuri.
Ndio.
Tumezoea kuyasambaza kwenye mitandao ya kijamii ili iweje?
Tujifunze.
Tujifunze. Kama hiyo ni aibu ya kwetu wote, kama ni ya kanisa, unatakiwa ukae umuombe Mungu kwa ajili ya kuliombea hilo swala.
Kwa mtakatifu Na kanisa limebeba wote watakatifu, lakini wapo wenye dhambi. Kaka G, Twende mapumziko kidogo.
Ndio.
Leo pia tunahimiza tangazo letu la warsha.
La warsha.
Kwa hiyo kabla ya hayo tuendelee kumuomba Mungu atusaidie katika kuimarisha ndoa na familia ambazo zitaishi kadiri ya mpango wa Mungu na kadiri ya maelekezo ya Mama Kanisa.
Kabisa.
Mpendwa mtazamaji, tunaomba kwenda mapumziko. Baada ya mapumziko mafupi, kaka Gordon ataendelea nasi kwa habari ya warsha kwa waamini walei Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Usikose na usipange kukosa kusikiliza sehemu ya pili.
Amina.
Asante sana.
Mpendwa mtazamaji wa televisheni Tumaini, karibu tena katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha Walei Tuzungumze kupitia televisheni Tumaini. Ninaitwa Rose Gerard, natokea parokia Mtakatifu Clara Mongola Ndege. Niko na kaka Gordon Rwenyangira, anatokea parokia Roho Mtakatifu Segerea. Yeye ni mwenyekiti wa Utume wa Moyo Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam na mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya kitume SHIVYAKI Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mada mama ni kliniki ya uongozi na mada ndogo ya leo ni kuimarisha maisha ya ndoa na familia. Tumeona kwamba kwa nini wakati mwingine ndoa watu wanaachana na kadhalika, basi ikaonekana wakati mwingine hatumshirikishi Mungu katika muunganiko wetu, tunashirikisha kidogo, baadaye tunafanya ya kwetu, hatuna uaminifu katika maisha ya ndoa, kusingiziana, uongo, kuzushiana, lakini uvumilivu nao unakosekana, kuona mwenzako kuolewa ni dezo, yani kuolewa kama ajira. Ni maisha magumu kwetu, ngoja niolewe. Kuolewa sio ajira, unaenda kuna majukumu kule kwa pambane. Lakini pia na wazazi wengine wanachangia kwamba mwanangu yakikushinda urudi. Kwa hiyo anakwenda, lakini anajua kwamba anytime naweza nikashuka kwenye hii ndoa nikaendelea na maisha mengine. Basi hayo ndio tuliyoyaona, na kwa sasa nimkaribishe kaka Gordon aweze kusema nasi kwa habari ya warsha ya walei Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Kaka Gordon, katibu wa warsha.
basi dada Rose, nashukuru sana.
Karibu.
Ni kweli nikiwa ni katibu wa kamati ya warsha kwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, basi kwa niaba ya Baba Mkurugenzi Utume wa Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na tukimshukuru Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa kutupa nafasi nyingine na fursa nyingine, amependa hii miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo ambayo tumeazimisha, basi tuiishi katika matendo. Tumeona tumeshafanya karibu warsha 6, 5 zimeenda vizuri, hii ni ya 6 hii. Na mwaka jana tulikuwa Kristo Mfalme Tabata, warsha nyingine 2 tulikuwa hapo Uwanja wa Taifa. Kuna nyingine tumefanya Loyola, kuna nyingine ya kina mama Wawata, Don Bosco, Stabei. Kwa hiyo tunaona kwamba swala la warsha linatuweka pamoja, ni aina fulani ya uinjilishaji ambayo jimbo lote kuu la Dar es Salaam tunakaa pamoja, waamini wote. Basi tukiwa na mababa zetu mapadri, watawa na waamini wote walei. Kwa hiyo mwezi wa 10 tarehe 26 saa 2 kamili Geza Ulole.
Geza Ulole wapi?
Wapi Geza Ulole? Sasa hiyo ni Kigamboni. Kwa nini Geza Ulole? Nafikiri hilo ndo la msingi zaidi la kuwaelezea waamini kwamba Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi Basi kwa kupitia ushauri mbalimbali na watu wake, mama kanisa wamependa kwamba Geza Ulole tujenge kanisa kubwa mbadala, kanisa kuu mbadala.
Kanisa kuu mbadala, Ndiyo.
St. Joseph pamekuwa padogo Cathedral.
Ndiyo, ndiyo.
Sababu tunaona katika miaka inayokuja mapadri wameshakuwa wengi jimbo kuu la jimbo wa mashirika wote tukawaunga pamoja, tukiwa na tukio kubwa pale St. Joseph, ina maana mule ndani watakaa mapadri tu labda na watawa wachache.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa amependa tuwe na eneo ambako jimbo kuu la Dar es Salaam tukiwa na la kwetu wote tunakaa pale.
Tuende huko.
Lile eneo ni kubwa sana na linajengwa kanisa kubwa kubwa sana.
Kubwa sana.
Yaani tumeshaonyeshwa hilo kanisa kwenye vikao mbalimbali, lakini najua kila muumini au kila parokia wameshaona hiyo michoro. Kwa hiyo basi kwa namna nyingine, tarehe 26 mwezi wa 10 tutakuwa Geza Ulole. Misa takatifu itaanza pale saa 3 kamili. Kwa hiyo tunapenda kwamba viwanja kuanzia saa 12 asubuhi watu wanaweza kuanza kuingia.
Ndio.
Kusudi by saa 2 watu wameshakuwa wametulia. Watu wasishuke njiani.
Ndio, ndio, ndio.
Wakija na magari moja kwa moja ndani mpaka gari inapaki.
Mpaka ndani ya urban. Na tuna eka nyingi, karibu eka 26 fulani.
Nyingi sana, hatuwezi kuzima, eneo kubwa.
Kwa hiyo ni eneo kubwa sana.
Kwa hiyo changamoto ya njia hizo hakuna, patakuwa pameshaandaliwa vizuri, sababu hata kongamano la Ekaristi litafanyikia Geza Ulole.
Watafungia kule.
Kwa hiyo tukumbuke kwamba miundombinu itakuwa imeshakaa vizuri.
Wekwa sawa.
Kwa shilingi 3,000 tu kila muumini, kila mshiriki anatakiwa alipe shilingi 3,000.
Mshiriki. 3,000, 3,000.
Ni 3,000 tu. Ile inakuwa ni ada ambayo umelipia iwezeshe matayarisho tuweze kukaa pale vizuri. Kwa hiyo tumeomba katika tuna maturubai, kuna viti, kuna vitendea kazi, kuna huduma ya afya pale.
Matayarisho kama vile
Siku hiyo tutakuwa na afya check, lakini kutakuwa na huduma kwamba watu wataweza kujitolea damu.
Utapima uzito.
Watu watapima, dada Rose inabidi uangalie kwa ajili ya kupungua. Lakini mimi kitu ambacho kikubwa zaidi ambacho naweza kusema, tutaanza na azimisho la misa takatifu. Baada ya misa takatifu kuna mada 4 zitatolewa. Hizi mada naomba nizisome.
Karibu kaka.
Katika mada 4, ya kwanza ni Mkatoliki na imani katika ulimwengu wa kidigitali. Tunayumba sana, tunayumba kiimani, hata yale ambayo tumeyaongelea kwenye maisha ya ndoa, kwa sababu hatuko imara kwenye imani, kwenye hii imani yetu ya kanisa Katoliki.
Yaani. Ndio, ndio.
Tunanusia nusia tu, tunagusagusa, ndio maana na tunayumbishwa. Mara leo tuko huku, kesho kule, tukakanyage mafuta, leo kwa huyu, nyosha mkono upokee gari, nyumba inakuja hiyo, pokea pokea.
Tuko huku.
Basi tunadanganyana tu, wamekuwa ni wengi kwa sababu tunashindwa kuwa imara kwenye imani. Kwa Baba Askofu ameona kwamba hii mada ni msingi sana. Lakini nyingine ni Mkatoliki na maadili katika kutakatifuza malimwengu.
Okay.
Tumeona kwenye familia zetu maadili yamekwisha, mavazi kuanzia wazazi, tunasema watoto lakini tunasema na wazazi wa sasa. Na saa nyingine hata kama hayo ambayo tunayosema, kuna sehemu faragha ya kuongea baba na mama, kuna vitu vya kuongea ukiwa na watoto, lakini sasa hivi tu tuna vyovyote, maadili hakuna.
Vyovyote tu.
Ukiwa na kiongozi, kuna watu hawajui, wakiwa na paroko, kuna watu wanawajibu mababa vibaya tu.
Sana, sana.
Wanaongea, analopoka, anafikiri analingana naye, hata kama ni mdogo. Yule ni mpako mafuta, amepewa nafasi ya pekee na Mungu.
Ni baba.
Ni baba ambaye yeye pekee ana uwezo wa kumshusha Kristu pale katika maumbo ya mkate.
Katika maumbo ya mkate. Kabisa, kabisa.
Nani mwenye uwezo huo kama sio padri?
Ni padri, ni kuhani.
Lakini tunawajibu vipi? Tunashindwa kuwa wanyenyekevu, tunashindwa kuwa wasikivu. Kwa hiyo mada ya maadili inatusaidia hadi kwenye familia zetu, jinsi ambavyo tunaishi kwa ngazi ya familia, lakini tunajamii kabisa, kwenye maofisi yetu tunavyohudumia watu, upendo. Hakuna upendo, unasikia watu wanatekwa, watu wanauza watoto wao, na tunaelekea kwenye uchaguzi, huwa kuna mambo mengi yanatokea tokea hapo ya ajabu ajabu, ya imani potofu, kila mtu analofanya mwenyewe.
Kila mtu anafanya analojua yeye. Uchaguzi ni mzuri, lakini watu wanaingia wengine wanafanya ya kwao.
Lakini ya kwao. Ndio hicho ambacho najaribu kukisema kwamba tumtegemee Mungu, tusianze kutegemea kwa kudanganywa danganywa. Lakini mada nyingine, kwenye mada nyingine ni Mkatoliki na ujasiriamali katika kutambua fursa za kujiajiri.
Na katika hilo, na katika tuende okay, sawa. Ya tatu.
Hili ni kwa wazazi, vijana wetu. Tumekalili kwamba ukimaliza Chuo umemaliza kusoma, kuna ajira sehemu. Kumbe maisha sio hivyo, fursa ziko nyingi sana. Basi tunapokutana kwenye hii warsha, tunafunguana akili ni jinsi gani ya kujituma, kuwa wabunifu na kutambua fursa ambazo zimekuzunguka.
Ndio. Muda umekwenda.
Ehe, kwa hiyo sasa na mada nyingine ambayo ni ya nne ni katika ushiriki katika masuala ya siasa.
Okay.
Mkatoliki na ushiriki katika mambo ya siasa. Kwa hizi tunaomba sana kwenye parokia. Kuna mabango yapo kuhusiana na warsha yanapatikana katika ofisi ya walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Lakini vile vile tumeomba kila jumuiya kuna fomu zimetolewa watu wajiandikishe. Tunapenda kwa angalau kila jumuiya wa baba 10, wa mama 10, vijana wakipatikana hapo kuanzia miaka 15 na kuendelea. Hizi fomu zijazwe mapema, pesa zilipwe mapema.
Na mwisho ni tarehe 15 mwezi wa 10.
Mwezi wa 10. Sasa hiyo ni ngazi ya parokia.
Ndio.
Mpaka tarehe 15 mwezi wa 10 parokia hiyo imeshatupa sisi. Watu mwaka jana walikuwa wengine wanalalamika huduma za vyoo zimekuwa vyoo vichache, ni kwa sababu unakuta zaidi ya watu 2000 wanajiandikisha dakika ya mwisho. Zaidi ya watu 3000 siku yenyewe bado watu wanalipa. Kwa hiyo sasa kwa kuangalia hilo basi tunaomba hii warsha ya waamini kwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam tunawakaribisha wote, tusipange kukosa. Dada Rose.
Naam, asante kaka Gordon. Na kwenye mada namba 4 tunajua kabisa sisi kama Watanzania tunategemea kuwa na uchaguzi mkuu mwakani 2025. Hatutoweza kushiriki vizuri katika kuchagua na kuchaguliwa kama hatutajiandikisha katika daftari la kudumu.
Ndio, hilo la msingi sana.
Tujiandikishe hata kama kanisani, sehemu mbalimbali, tuhamasishane kuandikishana. Watu tutakuwa wavivu kujiandikisha.
Ndio.
Usipojiandikisha huwezi kupiga kura.
Ndio.
Tujiandikishe mapema, basi Mungu atusaidie tuweze kumpata rais, tupate wabunge kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Kaka Gordon.
Asante sana. Naona muda umekwenda, kwa hiyo nawaomba viongozi wenzetu kwenye maparokia tuhamasishe, tusimamie zoezi la uandikishaji kusudi sote tarehe 26 mwezi wa 10 Geza Ulole. Basi asante dada Rose, katika kumshukuru Mungu.
Karibu.
Tunakimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Asante kaka.
Asante sana.